Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja. Sasa hivi kuna ujumbe ambao una trend katika mitandao ya kijamii unaomhusisha ALIKIBA kuweza kuishawishi au kuweza kuishauri Simba Sport Club baada ya kupoteza mechi hii ya leo dhidi ya Galaxy. Na swala kubwa ambalo limeweza kutrend ni kuhusiana na ALIKIBA ameweza kutoa ushauri huu kwa Mo Dewji baada ya Mo Dewji kuweza kusema kwamba amekuwa disappointed baada ya Simba Sport Club kuweza kupoteza mchezo huu wa leo. Na ALIKIBA ameweza kusema kwamba anashangazwa na kitendo cha kiongozi kama Mo Dewji kuweza kufungwa mechi moja tu na kuweza kuzungumza maneno haya mazito ambayo yanaikatisha tamaa timu, lakini pia uongozi mzima wa Simba Sport Club ikiwemo wachezaji, makocha pamoja na wakufunzi wengine ambao wamekuwa wakisupport Simba Sport Club iweze kufika katika hatua nzuri. Lakini imekuwa tofauti kwa Mo Dewji baada ya kuposti ujumbe kwamba watu wote waliohusika na kufanya Simba iweze kupoteza matokeo haya inabidi waweze kushughulikiwa na kuchukuliwa hatua. Sasa swala hili limeweza kumchukiza ALIKIBA na kusema kwamba kiongozi wa kweli ambaye ana malengo na maono mazuri katika timu yake hakupaswa kuzungumza maneno haya kwa sababu yanaweza kuleta mtafaruku katika timu, lakini pia kuleta mtengano katika timu kutokana na kwamba kuna baadhi ya watu watachukuliwa hatua za kisheria. Lakini tunafahamu katika mchezo kunakuwa kuna matokeo matatu, kuna draw, lakini pia kuna kushinda, lakini pia kuna kufungwa. Lakini leo hii Simba Sport Club wameweza kufungwa, lakini nakumbuka wakati wameenda katika mechi ya ugenini, Simba Sport Club waliweza kupata ushindi wa bao 2, lakini Mo Dewji alifurahia. Lakini leo hii baada ya Simba Sport Club kuchezea kichapo cha bao 3-1 ameonekana kuchukizwa na kitendo hicho, lakini ALIKIBA ameweza kumshauri Mo Dewji kwamba kama anaona kwamba kuna watu ambao wameweza kusababisha swala hili kwa Simba Sport Club na kuweza kupoteza mechi hii, basi mtu wa kwanza anayetakiwa kuwajibika ni yeye mwenyewe Mo Dewji, awe mfano wa kuwajibika kwamba ajiuzuru na mambo mengine yafuate. Sasa swala hilo limeweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kufanya watu waweze kumshambulia ALIKIBA na kusema kwamba yeye hahusiani na timu ya Simba Sport Club, awaachie viongozi. Nini maoni yako sana swala hili? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out.